Na leo tunauona wema wa Bwana.
Amen.
Tunakutabiria kwa jina la Yesu wema wa Bwana kwenye maisha yako, wema wa Bwana kwenye ndoa yako, wema wa Bwana kwenye familia yako, wema wa Bwana kwenye ndoa.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Nasema pokea wema.
Napokea kwa jina la Yesu. Amina.
Na hilo jambo linalotatanisha, hey, linalotatanisha mpaka mizimu kule kwenu imekaa uulize kule kwenu mko wengi, lakini kuna wanayepiga simu za mambo mazuri mazuri.
Mm. Mm.
Wao wamepiga simu uulize tarehe fulani tunakuhitaji nje, na najua wewe kikao hakifanyiki. Hivi kweli utakuja? Ukisikia ndio wanasema hivi kweli utakuja, wanajua kabisa nauli. Yaani walishakupigia mahesabu, wanasema huyu kwa jinsi tulivyo tight hana nini harufu, hivi kweli utakuja? Kama ukiweza. Lakini wale wenyewe wanapiga simu, tunakuhitaji tarehe 15 uje hapa, maana wewe ndio utakuwa kiongozi wa kikao. Apewa uadilifu kabisa, wewe ndio kiongozi wa nini. Na yeye kwa sababu na masifa yake hela, usikia mimi ratiba zangu nazipanga vizuri, kikao kitakuja, ngoja nipange majukumu ya namna nitavyoacha shughuli zangu hapa.
Kikao.
Ukifika nyumbani, wewe hapa umeulizwa kama kweli utakuja, ukipambana ukienda, unaambiwa pashe aoshe vyombo, andae masufuria ya chakula, wafulie wageni. Kuna Yesu lakini wafulie watu. Unaona shetani kashamka mmoja usiku, kashamchomoa, anasema huyu huwezi chakula.